PromoverTV, a home of testimonies.
Walikuwa wananikodi tunaenda kuiba kwenye maviwanda. Mimi nilikuwa situmii kitu kingine chochote nikikuta kufuli. Nilikuwa na nguvu ya kushika kufuli hivi nikaivunja kwa mkono. Kufuli ya aina yote katika dunia hii. Na kwenye madirisha yale ya nondo za hivi yale, nilikuwa naweza kushika hivi nondo nikaitanua hivi. Kwa hiyo nilikuwa nakodiwa hivyo mpaka mikoani, ilikuwa ni kazi yangu hiyo. Nilikuwa na uwezo wa kunywa konyagi zile chupa 4 na Guinness 17 kwa wakati mmoja. Nilikuwa na uwezo wa kula kitimoto kilo 2 na ndizi 17. Na hiyo yote si kwamba ni mimi, ni roho tu zilikuwa chafu. Niliwahi kupigwa na alama hapa ya panga. Nilikuwa tulienda Iringa Makambako kuiba. Akaja jamaa akakata panga hapa, kaa utafikia na katamua. Sasa nilichokuwa natafuta nifike tu kwenye kona. Sababu ukishafika kwenye kona kuna jini moja hivi ukiliita unapotea hapo. 2002 ilikuwa ni safari yangu ya kwanza kwenda kuzimu. Safari ya pili ikawa ni mwaka 2012 na nikatoka kwenye jaribio langu la kwanza, niliua watoto wawili kichawi. Kalichelewa kufa nikakakaba. Na kweli kilikufa. Koko
Kumalizia.
nikakawaisha mapema. Niliwahi kuzikwa siku 7. Kwa lilichimbwa kaburi aufi, alafu pale juu ya kaburi unawekwa mkuki na kichwa, kama ni cha mbuzi au cha kuku, inategemea na kafara aliyokuambia uifanye. Huyo mwamba alitokea, na alipotokea ndani chumba kilijaa mwanga mkali sana sana. Alafu akaniita mara tatu, Samson, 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 siku za kumtumikia shetani zimeisha. Nikasema huyu ni Yesu. Wakati najisemesha ndani, huyu ni Yesu, nawaza sasa. Akanijibu akaniambia mimi ndiye. Maisha yangu mimi yalikuwa ni mabaya sana, kiasi ambacho hata nilikuwa nikipita mtaani hivi sina sifa njema. Kama bangi mimi nilivuta, na sio kuvuta tu bangi, nilikuwa nakunywa chai ya bangi. Sometimes tukienda disco tu, siku ambayo siendi club kufanya nani, nikiona mzungu kazama nani anakula kabali, na sijawahi kumkaba mtu mimi asijinye.
PromoverTV, a home of testimonies.
Leo tuko na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye pengine umewahi kumuona, umewahi kumsikia, lakini kwa neema ya Mungu tuko naye leo katika kipindi chetu cha ushuhuda. Anajulikana kama mtumishi wa Mungu Samson Sungwana, na pengine umewahi kusikia historia yake, jinsi alivyokuwa, mapito yake ya ujambazi, maisha mbalimbali na mpaka kumpokea Kristo. Atatusimulia kwa undani zaidi kadri ambavyo tutaweza kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo karibu sana. Tumepata nafasi hii ikiwa ni mwezi wa katikati kabisa ya mwezi wa 5 mwaka 2024, yani May 2024. Karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo, picha, sauti, mwanga unakaa vizuri, anaitwa David Robert. Twende wote ili tuweze kufahamu kwa undani kile ambacho tunacho leo kwenye kipindi chetu. Karibu sana. Awali ya yote tukutambue kwa majina yako kwa usahihi kabisa, majina yako, halafu ndio twende sasa kwenye kiini, historia yako tuifahamu kabla leo tunakufahamu kama mtumishi wa Mungu. Kulikuwa na nini hapo katika ushuhuda wako? Karibu sana.
Jina langu naitwa Samson Jackson Sungwana, ni mtoto wa pili wa marehemu mzee Jackson Sungwana ambaye ametangulia mbele za haki mwaka 1995, nikiwa muda mfupi tu ambao nimemaliza darasa la 7. Mimi ni mtoto wa pili kati ya watoto 5 wa yule mzee. Tumebaki na mama, na kwa neema ya Mungu tunaendelea vizuri.
Mwenyeji wa wapi kabisa nyumbani?
Mimi mwenyeji kabisa wa Manda, uko karibu mkoa wa Ruvuma, kata ya Nsungu. Lakini kulingana na maisha na kazi ya mzee tulikuwa Dar es Salaam, baadaye tukahamia Mwanza Sengerema, na Mpaka mauti unamkuta akiwa katika, yeye alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Kwa mpaka mauti unamkuta tulikuwa tuko huko Sengerema, Mwanza.
Sawa sawa. Haya basi, tunatamani sasa tuanze kusikia kuhusu historia yako ya utumishi, maisha yako ya nyuma mpaka tunakutana hapa, tunatamani tuweze kuyasikia. Karibu sana.
Historia yangu ya utumishi, mimi nimezaliwa kwenye familia ya wacha Mungu. Baba, kwa maana ya baba alikuwa mcha Mungu pamoja na kazi aliyokuwa anafanya, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti, na tumezaliwa katika familia hiyo. Lakini mwaka 95 baba alivyofariki, tulitoka Sengerema Mwanza tukaja Dar es Salaam, na baada ya maziko na hapa na pale nilishindwa kuendelea na masomo kwa sababu ndio nilikuwa nimefanya mtihani wa darasa la 7, nikawa sina wa kunisomesha tena. Kwa hiyo ikaendelea kama ujana, ikafika hatua nikajiingiza kwenye mambo ya kucheza ngumi, karate, pamoja na kubeba vitu vizito, kunyanyua vyuma, bodybuilding. Nikawa nafanya mazoezi kwenye gym na mwalimu wangu anaitwa Sebastian Mwanangulo au wanamuita Seba Live, ambaye sasa hivi bado, mpaka sasa hivi bado anaendelea na sanaa za mapigano. Ndio alinifundisha karate kwa muda mrefu, na ndio ilifika wakati nikawa sparring partner wake, na nikaendelea hivyo pamoja na kubeba vyuma na nini. Lakini baadaye nikapata neema ya kutaka kujiendeleza kusoma, nikapata shule moja inaitwa Shalom, nikawa nasoma evening class pale, kasoma. Lakini baadaye nilishindwa kuendelea kwa sababu ada na tabia zangu zilivyokuwa. Unajua, ukifanya mazoezi unajiona wewe ni wewe, yani hata aliyoko mbele unamdharau. Kwa hiyo ikawa hivyo na kushindwa, nikaendelea kujiingiza kwenye mambo hayo. Nikapata nafasi ya kufanya kazi kama bouncer kwenye kumbi la starehe. Kumbi wa kwanza ulikuwa ni kule Casanova, tulikuwa tunaenda, Seba alikuwa mwajiriwa pale. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda Ijumaa na Jumamosi kwenda kusimama milangoni. Lakini baadaye nikaja nikaajiriwa Billicanas pale, nikawa nafanya kazi pale na kina marehemu Ramazani Mabalanga na mabaunsa wengine. Na Mabalanga ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye gym, ni watu ambao walikuwa wananifundisha mazoezi, naye ameshafariki muda. Kwa hiyo ikaendelea ikaendelea hivyo. Lakini katika hali ya ujana, ujana una mambo mengi, hasa katika kujitafuta. Katika kujitafuta, umeona kuna vitu vingi tukawa tunavifanya, matokeo yake sasa tukajikuta tunaangukia, naweza nikasema ni sehemu mbaya zaidi, kwa sababu katika hii dunia kuna falme mbili, kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa Shetani. Lazima kama mwanadamu utakuwa unatumika kwenye ufalme mmoja wapo. Kwa sababu nilikuwa duniani na kwa maana kwamba nilikuwa sijaokoka, nikawa naendelea kufanya zile kazi, na ikafika hatua sasa tukawa tunaenda kwa waganga, kila mtu anamtafuta mganga wake. Na nilikuwa naishi sehemu moja, nilitoka Keko nikahamia Magomeni Mwembe Chai, nikawa nakaa kule, nikaendelea kuwa nafanya kazi Billicanas. Nimefanya kazi Billicanas kwa muda fulani hivi ambao kama miaka miwili, nikatoka nikarudi kasino moja inaitwa California Dreamer, Las Vegas Casino pale, nikawa pale. Lakini sasa katika hali ya kujitafuta, kila mtu nyota yake ionekane, tunaenda kwa waganga. Hata wanaofanya kazi masereka wapo wanaenda kwa waganga, lengo ni kusafisha tu nyota zao ili uonekane ushaini. Kwa katika kwenda kwa waganga huko sasa ndio vikachipuka na vitu vingine ambavyo havikumpendeza Mungu. Kwa maana hii Nipata mganga mmoja, na naomba la ni kwa nani tu nisimtaje kwa sababu bado yupo. Akaniambia neno moja, akaniambia wewe unaonekana una walimu, kwa maana ya majini wako ndani yako, na hao majini ni wakubwa sana, na unatakiwa uwe mganga wa kienyeji. Nikamwambia mimi siwezi kuwa mganga wa kienyeji kwa sababu nimetoka kwenye familia ya watu wanaomjua Mungu. Akaniambia hata hao majini wametoka kwa Mwenyezi Mungu. Nikamwambia hapana. Na wakati ambao ananieleza hivyo, yeye ndo alikuwa ananiagua, mara ananiambia lete hiki, ananifanyia madawa pale kama kusafisha nyota na nini. Na ikafika wakati sasa kuna vitu nilikuwa naviona, hata nikikaa hivi naviona sivielewi. Nikimuuliza ananiambia ni kile nilichokuambia kwamba una walimu. Kwa nikaendelea na yeye. Nilipotoka hapo tena kujiconnect na mganga mmoja yuko Mwananyamala, ni mganga anasifika sana Dar es Salaam na Tanzania nadhani. Yeye alinipeleka huyo kwa sababu yeye ni kama mwalimu wake. Nilipofika akanieleza vitu vingi sana, pamoja na hivyo ndo akaniambia inabidi tupange sasa safari twende Mzimuni. Mzimuni wapi? Tanga. Nikamwambia Tanga, kwa hiyo nijiandae. Akaniambia jiandae, andaa nauli na nini. Nikamwambia sawa. Lengo ilikuwa kwamba nifanikiwe kimaisha, nyota yangu iwe juu. Kwa katika hali kama hiyo nilijipanga kweli, tukaenda Tanga, sehemu moja inaitwa Gale Milimani. Tulifika usiku, tukaenda kule. Kwa hiyo siku iliyofuata tukapelekwa Mzimuni hapo, nikafanyiwa madawa na kufanya vitu vya ajabu. Lakini nao waliokuwa wananifanyia wakaniambia, huyu yani mimi sasa na majini ambayo yanahitaji niwe mganga wa kienyeji. Lakini sasa mimi nikawa napinga kwa sababu bado ni kijana na utaka ujana, alafu mtu nilikuwa mtu wa mitungi sana, mtu wa pombe sana na wanawake sana. Sasa wao wakaniambia hivyo vitu wao hawataki, au mapepo majini. Kwa wakanifanyia, wakaandaa kitu kinaitwa chanu, wakayachimbua majini, siku hiyo nakumbuka nilipandisha majini, yakawa yanasema. Kwa kuna vitu ambavyo yalizungumza kwamba natakiwa hivyo vitu nivipate na nivilete kwao. Nikasema sawa sawa, haina shida. Kwa nikarudi Dar es Salaam. Sikuwa na mganga mmoja, nilikuwa na waganga wengi sana, kwa sababu lengo ni kutafuta. Waganga wanazidiana, kwa lengo ni kutafuta yupi mkali ili kusudi anipandishe. Kwa hiyo ikaendelea ikaendelea na nikaishi hivyo katika mtindo huo, huku nikiendelea kufanya kazi kwenye makumbi ya starehe. Lakini nilikuwa na rafiki zangu ambao tabia zao sio nzuri, kwa maana kwamba walikuwa ni wezi, wengine majambazi. Ndio ilikuwa kampani yangu ambao nilikuwa nakaa nayo, tunakula wote baa, tunapiga mitungi na nini hivyo, tunakwenda disco, maona vitu kama hivyo. Sasa wale walikuwa wananishawishi, bwana wewe una mwili mzuri sana, na mwili wako huo ukiutumia utapata faida. Na katika haya mambo ambayo nilikuwa nafanyiwa na waganga, niliwahi kuchanjiwa dawa ya nguvu. Kuna dawa moja inaitwa Mukutani, na niliwahi kuzamishwa kitu fulani kwenye mkono na jini mmoja anaitwa Sharifu, kilizama kabisa kwenye mkono, na nilikuwa na nguvu sana. Nilikuwa naweza kukamata nondo ya milimita 8 ile nikaipinda hivi. Nilikuwa na uwezo huo. Na wakati nachanjiwa muku, testi yake inakuwa unapigwa matofali, ndio jaribio kama dawa imeingia. Hivyo vyote nilifanya.
Piga matofali kwenye mwilini
Unapigwa matofali mwilini, yani baada ya kuchanjiwa hiyo unapigwa matofali mwilini.
ili usisikie maumivu. Sasa
Kama dawa imeingia usikii maumivu, na kweli usikii. Na kuna vitu vingi sana nilifanyiwa Lakini naweza nikavikumbuka. Wakati mwingine nilikuwa nachemshwa kwenye pipa, katwa na nifla, nilichemshwa Tanga baada ya kwenda safari ya pili. Sababu Tanga nimeenda safari 7 kwa ajili ya kwenda tu kwenye mizimu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuwa na nguvu ya mwilini, na hata nikipambana na watu wengi wasinishinde, na hata kama mtu akinishika niweze kumponyoka kirahisi mkononi. Kwa hiyo nilifanyiwa hivyo vitu, na ile kuchanjiwa ikishaisha hiyo, kuna muda baadaye nikaja nikachemshwa kwenye pipa. Unachemka kabisa hivi, kuna dawa unawekewa humo wenyewe. Wazee wale walikuwa ni Wasambaa na wa kabila gani sijui, wengine waganga wakawa wanafanya hivyo vitu. Nikafanyikiwa hivyo vitu, lakini bado kulikuwa kuna masharti nilipewa. Kuna dawa nilichanjiwa, nikaambiwa nisile vitu vya ndani vya mnyama, mfano moyo, maini, figo, tumbo nisile. Alafu sitaki kukaa kukiangalia kimvuli changu. Umeona? Yaani hayo ni baadhi ya masharti ambayo nilikuwa naambiwa hivyo na nilikuwa nayafanya.
Jua likipiga usikione kivuli.
Kivuli usikione. Au ukisimama kwenye kingo ya maji hutakiwi kukiona kile kivuli chako kwenye maji. Kwa nilikuwa natimiza hayo masharti kwa sababu nilikuwa nimesha, yani naweza kusema kama ufahamu wangu ulikamata, kama Biblia inavyosema kwamba Mungu wa dunia amepofusha akili na ufahamu. Kwa nilikuwa nimeko katika ulimwengu wa giza kwa staili hiyo. Kwa maisha yaliendelea hivyo, na nikafika hatua sasa, baada ya kujoin na rafiki zangu wale ambao ni wezi, wengine wamefariki, wameshakufa, wengine wapo, walikuwa wananikodi, tunaenda kuiba kwenye maviwanda. Mimi nilikuwa situmii kitu kingine chochote nikikuta kufuli. Nilikuwa na nguvu ya kushika kufuli hivi, nikaivunja kwa mkono. Kufuli ya aina yote katika dunia hii, nilikuwa na uwezo huo. Na kwenye madirisha yale ya nondo za hivi yale, nilikuwa naweza kushika hivi nondo nikaitanua hivi, alafu akapita mtu pale, ila mimi nilikuwa siwezi kupika kwa sababu ya mwili wangu ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa nakodiwa hivyo mpaka mikoani, ilikuwa ni kazi yangu hiyo. Na kuna watu ambao walikuwa wananikodi ni wafanya biashara wako pale Kariakoo, na hata baadhi ya rafiki zangu wanawajua, kwa sababu kuna kipindi wakati nazungumza shuhuda zangu walitaka kuwajua, niliwapeleka wakawajua. Umeona? Nao ninaweza nisiwataje kwa sababu ya faida na nani, wapo Kariakoo pale. Umeona?
Wanakodi kwa ajili ya kwenda kuiba bidhaa kuleta kwenye duka lao, ama yani kwa ajili ya kazi gani hapo?
Kwa ajili ya wizi. Mfano wale wana kama ni masponsa, ila kuna watu wakati ambao ndio wanatafuta hivyo vitu. Wanasoma ramani, bana sehemu fulani kuna mzigo huo wanautaka mtu fulani, bana unataka vitu fulani yeye. Kuna hasa ilikuwa ni viwandani. Nazungumza kitu cha miaka 10 iliyopita hicho, 11, 12 hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo vitu. Kwa yule akija kuambia wale ambao na wapo wanangu mwanza kupiga kazi. Na mimi ya dau langu ilikuwa ni 300,000. Kwa kuvunja kufuli moja 300,000. Na hapo lazima kwanza unikane unipeleke baa nikatandike mtungi. Kipata konyagi zangu 4 mambo yanakuwa bulbul kabisa.
Nne zinaisha zote
Zinaisha zote na wala unioni na pepesuka wala nini. Nilikuwa na uwezo wa kunywa konyagi zile chupa 4 na Guinness 17 kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja, na bado unatembea vizuri tu
Natembea vizuri. Nilikuwa na uwezo wa kula kitimoto kilo 2 na ndizi 17
kwa mlo mmoja.
kwa mlo mmoja. Na hiyo yote si kwamba ni mimi, ni roho tu zilikuwa chafu. Ni roho tu, si kwamba nina uwezo wa kula hivyo, japokuwa nilikuwa na mwili mkubwa. Kwa hiyo iliendelea hivyo, iliendelea. Sasa kipindi fulani mwaka, nakumbuka mwaka 2000, wakati nipo Mwembe Chai, kuna mganga mmoja, tulikuwa ni nyumba niliyokuwa nimepanga, tulikuwa tunatizamana naye, nilikuwa simfahamu. Yuko na yuko Dar es Salaam na mpaka sasa yupo. Yule mganga kuna siku alikuwa amekaa nje, mimi nilikuwa natoka nimeshika chupa ya bia.
Naenda dukani kununua bia kwenye grocery. Akaniita akaniambia, babu njoo. Tukaingia ndani. Tukaingia ndani akaniambia, mtende kilingeni, kuna kitu nikazungumze na wewe. Ndio akanieleza habari ya mustakabali wangu mimi na kile kilichoko ndani. Kaambia, babu wewe unacheza. Una utajiri lakini hujijui. Ni sana mtu ambaye ana dhahabu lakini. Nikamwambia kwa nini? Akasema una walimu wazuri sana, afu wakubwa. Nikamwambia mbona sikuelewi? Sasa wakati tunazungumza naye akaniangalia upande huu wa kulia kwenye shingo hapa, akakuta kuna maandishi yameandikwa kwa lugha ya Kiarabu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mimi sikuyaona. Akamwambia mbona hapa naona kuna kitu. Alivyoangalia akasoma akaniambia kama mimi sijawahi kujichora mwili wangu kabisa, sijawahi kujichora. Akabasi hii inaonyesha kwamba wewe ni hao wadudu wao walimu walioko huko kichwani. Nikamwambia okay, sasa nifanyeje? Akaniambia nitakupeleka kwa baba yangu, yani babu wa majini. Na nadhani huyo naweza nikasema jina lake anaitwa Papa Mkavu. Alikuwa yuko Mbagala, ni marehemu, ndio maana nimemsema. Kwa hiyo akampigia simu akapanga siku, kwa tukaenda nikamkuta Papa Mkavu na mwingine nikamkuta, na huyo mwingine yupo mpaka sasa, na watu wengi sana mashuhuri wanaenda kwake. Kwa nilivyoenda wakasoma soma pale, wakanifunika kitambaa cheupe, majini yakapanda yakasema. Kwa alikuja majini mengi akasema kwamba amekuja kufanya kazi, anahitaji kufanya kazi, anahitaji niwe mganga. Basi kuna vitu alivihitaji, kweli nilivinunua.
Nao wakasema kwamba unahitaji kuwa mganga. Kwa ni mara kama ya tatu sasa.
Mara ya tatu inathibitika hiyo. Nikasema okay, sawa, inawezekana nikawa nachelewa, lakini mbona mimi bado kijana, fanyaje vitu hivi? Wakanishauri wale wazee, nikakubaliana nao. Kuna vitu vikawa itakiwa kanzu nyeupe nikanunua, tasbihi nikanunua, kanzi ya dark blue alafu na nyekundu. Alafu kuna mmoja ni mwanamke Maimuna, alidai mpaka na pete ya dhahabu. Hapo ndio nilipofika hatua kushindwa. Kwa hiyo iliendelea ile, iliendelea ile. Sasa ikafika wakati fulani nikawa kweli nimekubali, yani kama nimeingia kwenye mfumo sasa. Umeona? Kumbuka ni mtoto ambaye nimezaliwa kwenye wazazi waliookoka na nimekulia humo. Lakini sasa ujana, unajua naweza nikasema kitu kimoja katika kwa mwanadamu, hakuna uwazi usiojazwa. Ndio maana nilianza nikasema kuna falme mbili. Uwazi wote lazima ujazwe. Hiyo ni roho ya Mungu, roho safi au roho chafu. Kwa mimi nilikuwa na roho chafu ambazo nazo zilikuwa zinataka zinitumie katika ufalme ule. Kwa hiyo nilivyopata vile vitu nikawa naendelea, ikafika wakati sasa nikampata rafiki yangu mmoja anaitwa Mwalami. Sasa hivi sijui yuko wapi, ila naye alikuwa ni mganga, na katika watu ambao wamenitia hasara ni Mwalami, kwa sababu alikuwa ananipeleka sehemu nyingi sana. Ndio katika kwenda na kwenda na kwenda, sasa nikaangukia kwa mzee mnaji marehemu Sheikh Yahya Hussein. Alikuwa na vijana wengi sana ambao alikuwa anawafundisha namna ya kutabiri na unajimu na nini. Alikuwa na darasa pale kwake, na mimi nilikuwa mmoja wa wanafunzi wake. Nikawa naenda pale kweli, tukawa tunaenda tunafundishwa namna ya kufanya, na naweza kusema nyota yangu ilikuwa inang'aa kila ninapoenda mahali, kwa waganga wote niliotembea. Mzee Yahya alinipenda sana na alinifundisha vitu vingi sana, na mimi nilikuwa nampenda sana yule mzee. Umeona? Nakumbuka siku moja aliniambia kitu fulani, akaniambia, babu, wewe una mahalimu mkubwa sana ambaye Mwenyezi Mungu amemkupa ili usaidie binadamu. Sasa Kumbuka nipo katika himaya ya upande mwingine. Kwa hata tafsiri anayonipa, atanipa tafsiri kulingana na imani yake. Kama sababu nifanyeje? Kwa kuna siku akanipangia, nikaenda pale tukawa tuongea, akanipa mti fulani hivi. Ule mti ulikuwa unaweza kusugua ukilamba hivi afu ukaongea na mtu chochote kile akupingi. Kwa nikaendelea mpaka ule mzee alipokufa mwaka 2010 nadhani. Yes, 2010. Kwa na mimi nikakataga mguu. Sikwendaga na sijui kama hivyo vitu vyake vinaendelea vipi, sijui kwa sababu sijafuatilia. Kwa
Na kule mlikuwa mnajifunza yote ilikuwa ni kuhusiana na kutabiri na uganga ama vitu gani hasa?
tulikuwa tunajifunza utabiri, uganga. Kiufupi ni uchawi tu. Uchawi tu. Kwa sababu kitu ambacho ukikifikiria tu wakati mwingine mnakwenda makaburini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaendelea hivyo na hiyo hali pamoja na huyo rafiki yangu Mwalami. Alafu tukawa na kijana mmoja naye anaitwa Sele. Sijui wako wapi hao watu. Sijui wako wapi kwa kweli. Kwa hiyo tukawa ndio wanafunzi ambao tunaendelea baadaye wale wenzangu wakafungua vilinge. Kwa mara nyingi mimi nilikuwa naenda kwenye vilinge vyao kama kupiga ramli, kusaidia kazi, kwa sababu wote si darasa moja bwana. Tunaweza tukasema wote depo moja. Kwa hiyo tukawa tunafanya hivyo vitu, tunaenda tunafanya. Pia sasa mimi majini ilifika hatua sasa yakaja kwa kasi, kana kwamba sasa yanahitaji na mimi niwe na sehemu yangu. Kwa iliendelea, nikampata tena mganga mwingine, ni mwanamke, mama mtu mzima sana, yuko maeneo ya Buguruni na yupo mpaka sasa. Nadhani nisimtaje tu. Yule mama aliponiona siku ya kwanza akaniuliza maswali, hivi uliwahi kwenda kwa mganga? Nikamwambia eh. Wanakuagua? Nikasema eh, ila wamaliza. Akasema wewe hakuna anaweza kukuagua, ila nataka nikupeleke mzimuni. Umeona? Nikamwambia unipeleke mzimuni? Eh. Nikafanyaje tena? Kwa sababu mzimuni nimeshakwenda. Sema kuna vitu inabidi vipande kwako wewe, na wewe ni mtu mkubwa sana. Kwa nikapelekwa tena Tanga kwenye mzimu wake, nikapandishwa kwenye kichuguu, kawekwa pale nikiwa nimevaa kaniki nyeusi, wakaimbaimba nyimbo zao na mambo akafanya pale. Nakumbuka tulivyomaliza pale kwenye kichuguu, tulienda sehemu moja kuna kaburi. Ile kaburi nikatakiwa niwe na kuku na pombe aina ya mnazi na vitu vingine. Kwa nienda kutoa kama sadaka na kujiungamanisha na ule mzimu. Baada ya kufika pale nilikuwa nimevaa kaniki nyeusi. Wakanielekeza upande, nilikuwa kuna jiwe hivi, wakaniambia ni hapo. Yule kuku alitakiwa achinjwe, lakini kabla hajapoa niwahi kuchukua moyo wake mbichi, alafu ni ule. Rafiki yangu Jacktan, nilimpasua kuku mimi hapa kwa mikono kwenye ubavu,
Kwa mikono.
afu nikauwai ule moyo, alafu nikaambiwa kula, nikaula ule moyo mbichi. Wakaniambia sasa hapo safi. Baadaye nikamwachia yule kuku akawa anapaparuka, nani nyonyoa, tukapika ugali tukala pale pale. Na kwa tulikaa siku 7, kwa nilikuwa naenda narudi. Siku ya mwisho nikapelekwa kwenye mzimu unaitwa Malekwa. Huyo Malekwa alikuja kwa nani ya nyoka. Kwa nikawa nimewekwa kwenye hilo kaburi, akawa anakuja yule nyoka ananizunguka, ananilambalamba. Alafu huku nao wakiwa wanaimba nyimbo zao. Mwika wakuru mwika, wanaimba hivyo wale ambao nilipeleka. Wanataja na majini kina panga chuma, kina matipwi, sijui kina nani, umeona?
Kulikuwa ni watu wengi mlikuwepo pale.
Kwa sababu unajua ni kama sisi tuliokoka, mtu anapookoka tunamtia moyo, tunafurahi, na wao wanafanya hivyo. Kwa baada ya pale katoka nikarudi. Hapo sasa ndio nilianza kuwa na roho mbaya. Yule mama ukiingia, yule mama aliyenipeleka, nilikuwa nikienda pale Buguruni, yeye mara nyingi muda mwingi anakaa na paka.
Yuko hapo ndani. Akawa ananifundisha vitu vingi sana.
Na yeye alikupeleka kwa masharti, yani ilikuwaje mpaka akaamua kukupeleka? Kuna gharama ama alijitolea tu kukupeleka kwa makubaliano gani?
Hakuna makubaliano wala hakuna gharama, isipokuwa alikuwa anataka mimi sasa ile uganga wangu ukue. Ni sawa na mchungaji anapomlea mtu, si anatamani kuona mtoto wake wa kiroho anakuwa. Kwa hiyo atamfundisha, atamwambia hivi, funga, omba, fanya hiki, fanya ni hivyo tu. Kwa ndio mama alikuwa anafanya hivyo. Of course kuna vitu ambavyo alikuwa ananiambia ninunue. Sasa wakati ananifundisha hivyo vitu, kuna siku aliniambia nitafute kondoo. Nikamwambia mimi kondoo sijui anapouzwa. Kwa hiyo akaniambia nitoe hela. Nikatoa hela kweli, akaenda kununua kondoo. Ila siku cha ajabu mimi sikumuona kondoo, isipokuwa niliambulia kichwa, na hicho kichwa sikukiona, kilifungwa kwenye karatasi. Nikaambiwa nikakipande nyuma ya nyumba, alafu nikifukie, alafu nipande ua. Kwa lile ua litakapochanua, uganga wangu utakuwa na mambo yangu yatakuwa safi. Lakini kitu cha pili kingine ambacho nilifanyiwa, nilisema hapa ni sikuwa na mganga mmoja. Nilichofanyiwa, niliwahi kuzikwa siku 7 na mganga mmoja ndio alienda kunizindika kwamba kama kuna mtu anaweza kuloga maiti atakuloga na wewe. Kwa lilichimbwa kaburi, ila sio refu sana. Naweza kusema mimi naweza kusema usawa wa kiuno hivi. Kwa nikawekwa pale na kufunikwa na kitambaa kidogo, ila kuna maneno anakuwa anaongea yeye. Wakati nimewekwa kule chini sikuyasikia. Lakini unasikia kabisa mchanga unamwagwa. Aufi. Alafu pale juu ya kaburi unawekwa mkuki na kichwa, kama ni cha mbuzi au cha kuku, inategemea na kafara aliyokuambia uifanye.
Kwa hiyo umefukiwa mpaka kiunoni ama umeingia kabisa?
Shimo lililochimbwa linafika usawa wa kiuno. Lakini wewe kule ndani ukilala, ukiwa ulivyolala kule ndani, mtu hawezi kukuona.
Aha, kwa hiyo unalala kabisa kule.
Sio futi 6. Linachimbwa kidogo tu. Kuna wengine wanaweza kuchimbiwa usawa huu, imradi tu onekane kama umeingia kwenye kama kaburi ya.
Kaburi
Kwa nikakaa pale siku 7,
siku 7 ukiwa ndani ya hilo shimo.
aufi wala nini, ila kuna joto.
Kula.
Unaweza ukawetea, sometimes akuja akakwambia sasa hivi kunywa uji, ukanywa uji, ukalala hapa, akakufunika tena. Sasa unajua kwa nini nilifanya hayo? Kwa nini nilifanya hayo? Kwa sababu hii. Nilichokuwa nakitafuta ni kuwa na maendeleo, kujulikana, yani kuwa na kupata faida. Lakini nataka kusema kitu kimoja, mnayenisikiliza, shetani hana cha bure. Kila utakachokifanya utakigaramia. Na unaweza usinielewe, lakini ninachokisema na uhakika nacho, kwa sababu baada ya kutoka kwenye lile kaburi siku 7, kuna dawa nilipewa nikafanywa hiyo. Kwa hiyo nilifika mahali sasa nilikuwa naweza nikamuita jini, nikamnuia. Kwa mfano nikanuia bedui wa Makata, nikamsema Makata, kumkumfilasi mwana wa jini hajila hajila, na jini akaja. Anaweza akaja kichwani nikakaa nusu mtu nusu jini, au anaweza akaja akatokea kama hapo, ila we umuoni, mimi namuona. Anaweza akaja katika umbo la mdudu yoyote, mjusi, ndege, umeona. Anaweza akakaa hapo alafu ukazungumza naye. Wakati wa usiku nilikuwa natumia udi kubwa 7, mishumaa 3, kitezo na ubani maka. Nikaweka nikatandika hapo chini, kuna maneno nikazungumza, na si vyema kwa sababu unaweza kuonekana kama unasema imani ya mtu. Yeah. Unazungumza yale maneno, jini anakuja kabisa na anatokea kwa namna fulani ambavyo anaweza akaja tu kajifunika liguo fulani jeusi refu, alafu akazungumza na wewe. Na Hamove, anasimama pale. Na kitu kimoja, jini kama jini, hata pepo hawezi kumtazama mwanadamu usoni. Akikutazama hivi, yani wewe ukimtazama yeye, yeye anainama chini. Alafu wewe ukiangalia pembeni ndio anakuangalia. Kwa hiyo anaweza akaja na anakuwa hana utulivu, yani kama anatetemeka hivi. Kwa hiyo anakuelekeza tu bana, kama kuna kitu unataka kumwambia nisaidie hiki na hiki, kwa hiyo anakuambia chukua hiyo, weka hapo, andika kombe, chukua talasimu, fanya hiki. Umeona? Tumia. Anakupa maelekezo. Umeona, unafanya hicho kitu. Umeona, nilifikia level hiyo ya kuwa na waita hao majini. Na nikapata mganga mmoja yuko Mbande, ana sifa kubwa sana sana sana. Hata mimi kipindi fulani mwaka jana nilikuwa nahubiri kule, alisikia niko kule, akasema huyu aliwahi kuwa mwanafunzi wangu. Alimwambia mtu ambaye alikuja kuthibitisha wakati natoa ushuhuda wa huyo mganga. Yule naye alinipa vitu vya kufanya, lakini moja ambao masharti alikuwa amenipa niwe naenda kulala makaburini, na nimelala sana makaburi ya Wailesi cha Ng'ombe, mahali ambapo baba yangu, mdogo wangu, wadogo zangu wawili wapendwa wangu wamezikwa pale, babu yangu. Lakini kwa silali kwenye makaburi ya ndugu zangu, kwa nalala kwenye kaburi la mtu mwingine. Nalala kabisa, ikifika saa 10:30 naondoka. Yaani nalala kama unavyolala kwenye sita.
Unasinzia kabisa usingizi.
Yaani kama unavyolala kwenye sita kwa sita wewe. Na ndoto napata, ila napata ndoto za kuzimu tu, za ovyo ovyo.
Lengo hasa
Lengo ilikuwa ni kwamba unajua kila kitu ambacho shetani akifanya kina masharti. Yote hiyo ni kwa sababu ya kutengeneza kinga ya mwili ya uganga wako na upate nguvu. Kule makaburi ndio kuna mapepo yanakaa, masubiani yako mengi sana. Masubisubi yako kule. Majini wengi sana wanakaa kwenye makaburi. Kwa hiyo unavyolala kule, yeye anavyokuambia ukishafika saa 7 uwe makaburini, na hofu unakuwa una maneno anakuambia unazungumza. Umeona? Sasa ukizungumza yale maneno kweli yanakuja, ila sasa unakuwa unapigwa usingizi, lakini unaota kuna mtu anakufanyia kitu fulani. Ukitoka pale ukimwambia, ukienda ukimwambia, anakuambia maana yake hii, maana yake. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, nikaishi hivyo. Na mama yangu mpendwa, mama yangu mzazi, alikuwa hajui chochote. Na kitu ambacho nilikuwa nina kiogopa ilikuwa ni kumtazama mama yangu usoni. Kulikuwa kuna mama yangu mzazi, alafu kulikuwa kuna mama mmoja anaitwa Mama Mwambagi. Alikuwa miaka ya huko nyuma alikuwa ni mwenyekiti wa WWK Ilala kwa mchungaji Titus Jackson Mkama. Umeona? Yule mama walikuwa wanakuja nyumbani kuomba. Wanaomba na mama yangu. Unajua maisha yangu mimi yalikuwa ni mabaya sana, kiasi ambacho hata nilikuwa nikipita mtaani hivi sina sifa njema. Mimi nilikuwa nampiga mama yangu mzazi nikilewa, yani akiniambia jambo lolote lile ambalo ni kabisa, nilikuwa nampiga. Sio kupiga vibao, unapiga kama unampiga mwanaume au kama unapiga punching bag. Tumemtesa sana yule mama kwa staili hiyo. Lakini yule mama alikuwa anatuombea. Na hiki kitu mimi huwa napenda kusema so many times katika huduma zangu huwa ninawaambia watu neno hili. Cha kwanza, usimkatie mtoto tamaa. Cha pili, usiwe mwepesi kumtolea mtoto neno la laana. Kwa sababu Biblia imezungumza neno moja ikasema hivi, kwenye tumbo la mwanamke watatoka wafalme. Huyo ambaye mtoto wako sasa hivi unamuona anakunywa pombe, anakupiga, anakutukana, mbingu inavyomtazama inamtazama tofauti. Kwa hiyo umuombee mtoto, usimkatie tamaa. Kule mama alikuwa anatuombea. Sometimes nakumbuka usiku alikuwa anapita kwenye vyumba tunavyolala sisi watoto, alikuwa anaanza kumwombea kakaangu. Akifika kwangu anaomba mpaka usingizi unapaa, machozi yanadondoka yanakudondokea. Sometimes alikuwa anashika tumbo linamuuma, analia yule mama anatuombea, anashika mpaka manyonyo hivi, unafungua macho hivi unatazama mama analia. Na hapo umetoka kumpiga siku 3 4.
Kuna siku nakumbuka nilimpiga jicho likawa limevilia hili, akaenda kanisani, akaenda kuwaambia wenzake. Mama Mwambage alinipigia simu. Nikaongea naye kama nitakuja siku moja kanisani, tutaongea mama, naomba mniombee tu kwa sababu hata mimi hali nilikuwa sipendi. Umeona? Kwa hiyo ikawa imeendelea hivyo, imeendelea hivyo. Na kumbuka nyakati fulani nilikuwa nimeenda pale Kigogo Sambusa. Nilikuwa nimepiga pants na t-shirt. Nilikuwa naenda kuna sehemu pale ilikuwa ndo tunapiga piga pombe, panauzwa na kitimoto. Kwa nilienda pale kunywa pombe. Sasa nikamwambia rafiki yangu mmoja, bwana naenda pale, ngoja lakini niende pale kanisani kamuone mama. Asa mama yuko kanisani? Nikaenda kumuona mama. Wakati nafika kanisani, geti lini pale, nikakutana na mzee Mkama amekiwa amesimama ofisini kwake. Akaniangalia tu, nikaenda pale nikamsalimia. Nilikuwa naogopa nisimkaribie kwa sababu ya harufu ya pombe. Baadaye nikawa nimekuja tu kumsalimia. Akaniuliza yule mzee, kwa nini hauji kanisani? Nikamwambia baba nitakuja. Utakuja lini? Nikamwambia nitakuja. Neno lake yule mzee Mkama aliniambia hivi, nenda lakini siku utakutana naye. Nikacheka nikaondoka. Kamwona mama yangu, nilikuwa naenda kumpa tu hela kidogo, akaniambia tena afadhali mwanangu, tuna safari. Umeona? Pesa ndio nilikuwa nampa mama yangu ilikuwa sio ya wizi. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye maklabu. Lakini ile pesa ya wizi nilikuwa najua mwenyewe ninachoifanyia. Sana ilikuwa ni mademu starehe tu hivyo. Si unajua ujana, afu mtu na body kubwa, si unajua nimepanda hivi na nini. Mademu walikuwa wanashoboka. Umeona bwana? Ehe. Na kipindi hicho sasa ndio tunaimba, kuna kikundi pale home maeneo ya Keko kinaitwa TMK Majita. Wanangu wale walikuwa wanaimba kina Inokei, kina Freddy Fidi. Umeona bwana? Kina Dogman walikuwa washikaji zangu pamoja na kina Juma Kasim, Kiloboto, Juma Nature, kina Rashidi wale, kina Keyala, kina Moze, kina Dolo wale. Walikuwa wana tu wanaenda kula sometimes bangi kule nyuma kule Taifa, umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vinaendelea. Lakini sasa lile neno ambalo alikuwa ananiambia yule mzee, niliona kawaida. Baadaye nikatoka. Nikaonana na mama, nikarudi tena kwenye mambo yangu. Siku kama tatu hivi nikiwa nimekaa nyumbani usiku, nilikuwa na ahadi ya kufanya kitu fulani kuhusu hawa mapepo. Kwa niliwaita ndani. Naelekea sasa neema ilivyokuwa inanijia. Umeona? Nikawa nimeweka udi, nimewasha udi ndani mle, nimezikiri sana. Nimezikiri sana. Na uwepo wa kipepo ulikuwepo. Nakumbuka ilikuwa ni saa 8. Saa 8 usiku mwaka 2013 nadhani. 13 ya nakumbuka Yesu. Wakati nimezikiri yalikuja majini wanne. Alikuja Sharifu, alikuja Subiani, Bwengo na Bedui wa Makata.
Kiwaona kabisa.
Wakija kwenye kile chumba ya usiku. Maona walivyokuwa wamekuja, kuna vitu walikuwa wananielekeza. Sasa kile walichokuwa wananielekeza wao nikifanye, nilikuwa nakifanya. Umeona? Lakini wakati nakifanya kile kitu huwa ninatumia neno moja, nasema Yesu mbabe sana. Unajua watu hawaelewagi unaposema Yesu mbabe watu wanamuona, wanaweza kuwa ana ubabe gani, ila mimi nimemuona katika hali ile ile iliyokuwepo mle ndani. Huyo mwamba alitokea, na alipotokea ndani, chumba kilijaa mwanga mkali sana sana. Ule mwanga ulikuwa ni mfano wa mtu, lakini ulienea chumba kizima. Nikajiuliza swali, huyu ni nani? Kwa sababu hata macho yangu sikuweza kumwona, ila nilichokuwa naona ni umbile la mtu. Alafu akaniita mara tatu, Samson, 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 siku za kumtumikia shetani zimeisha. Nikamuuliza, wewe ni nani? Akaniambia, mimi ni Mungu wa baba yako. Nikasema hapana.
Sasa wakati nahangaika nikawa naita Bedua Makata nisaidie. Hakuna pepo iliyosimama. Wote walikuwa wameondoka, wameyayuka, wamepotea kabisa. Kumbe wakati mimi nahangaika vile, nilikuwa nahangaika navuruka vitu mle ndani, nikakuta kile kitezo kimedondoka kule, yani vitu hivi. Alafu zile shumaa, udi zilizimwa zenyewe, zilizimika. Kitu ambacho nilichokuja kukumbuka mimi, nikasema huyu ni Yesu. Wakati najisemesha ndani, huyu ni Yesu, nawaza sasa. Akanijibu, akaniambia mimi ndiye. Nisema wewe ndiye. Ndio nikaona mkono ameinua hivi, nikaona tone. Akaniambia njoo uguse. Sikuweza kugusa, nilikaribia nikapigwa shoti. Akaondoka. Wakati ameondoka pale, nimetulia hivi kimya mwenyewe. Nikasema hapana, nitarudi tena kwa mzee. Sasa kipindi hicho mzee amefariki, kilinge kule kinashikwa na nani? Na mwanae.
Mzee yupi hapo?
Ya haya.
Mzee Yahya Mnajimu.
Sasa nitafanyaje? Nitafanyaje hapa? Kuna nini? Na mimi nafanya nini? Nikasema hapana, nahitaji kujua hiki kitu kina maana gani, na alinitokea ni nani. Sasa kilichonikumbusha na hiki kitu, Mungu Roho Mtakatifu aliwahi kunisemesha katika huduma yangu. Popote ambapo unakwenda, likumbushe kanisa. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye atakuwa hata akiwa mzee hatoiacha. Mithali 22:6 hiyo. Umeona? Sasa ikaendelea, nikasema huyu ndio yule Yesu, okay sawa. Lakini niliwahi kufundishwa Sunday school tukiwa pale Ilala wadogo na mwalimu mama, sasa hivi mama, ni mama mchungaji anaitwa Zena Francis Mwina. Aliwahi kutufundisha somo linasema kila goti litapigwa, yani Yesu ni yuko juu ya vyote. Ndio ikanijia ikasema yule alikuwa ni Yesu. Na yale maombi ambayo walikuwa anaomba WWK pamoja na ile neno la mzee Mkama kwamba ipo siku utakutana naye, ndio ikanijia nikasema huyu amenifuata. Nikasema hapana, lakini nataka kujua. Nilipoenda kwa babu nikamweleza, akanambia kaa hapo, akanifunika shuka, akasoma surati Yasin. Ile sura ni ndefu sana. Kila akisoma akiniambia chukua ubani, tia nia, weka hapo kwenye kitezo, namsikia ndani anasema siku za kumtumikia shetani zimeisha. Wakati naendelea hivyo likaja neno la Warumi 13:12, usiku umeendelea sana na tuyavue matendo ya giza, sababu mchana ukaribu. Sikuelewa, mbona hili neno linakuja, nikalipuuzia. Umeona? Tumemaliza pale, akaniambia uende kwenye kaburi la mzee, kwa sababu huyu aliyekutokea ni mzimu wa baba yako, amekuja kutembea. Sasa mzimu amekuja kunitembelea hivi, shangazi anaweza kumkimbia mjomba, kwa sababu wale wote baba mmoja. Hey, kwa nini yaani kama ulikuwa mzimu, kwa nini ukimbie majini ya majini yakimbia? Hapana, huyu ana cha ziada, huyu ana cha ziada. Sasa kumbe kipindi hicho Mui anatokea yale, kuna mchungaji anaitwa Sabinus Mbogo. Yule Sabinus Mbogo aliitisha picha za watoto wa pale kanisani, wazazi wapeleke. Yule jamaa alikuwa anafunga na kuomba, yeye pamoja na mke wake wakiomba, na mama yangu alichukua picha akapeleka. Mungu alikuwa anamsemesha yule jamaa kwamba bwana, fanya hivi, ombea watoto. Nakumbuka kabisa baada ya ile kitu kunitokea na kwenda kwa babu kukosa majibu, nyumbani kwangu kuna vitu nilikuwa navyo. Nilikuwa na kile kitabu, nilikuwa na mti ambao alinipa mzee, na kibuyu fulani kidogo ambacho kilikuwa kina shanga. Nilikuwa naweza kukiuliza kile kibuyu kitu kikanijibu. Kikanijibu hivi kwa ishara kwamba bwana, mfano nasema hivi, Jacktan ana mapepo kweli? Kinakaa hivi. Kikaa kulia, maana yake ndio anayo. Kikaa sawa sawa, amna kitu. Anasumbuliwa na nini? Analaana, ndio. Inatokea wapi? Kikilala upande wa kushoto, maana yake kikeni. Umeona? Na usanii tu, hamna lolote, uhuni tu ulikuwa.
Kwa hiyo unakuwa unajiongoza, unapata majibu hapo hapo, mnawasiliana.
Unapata majibu ya kupitia kile kibwa. Wakati mwingine nilikuwa natumia ubao, na piga ramli kupitia ubao. Kuna namba unaziandika hivi, unachukua jina la mtu, unachukua jina la baba yake na mama yake, unatoa, unapata nyota yake.
Na hapo nilikuwa namtumia jini anaitwa Mushtara ambaye nikimuita anakuja.
Hebu ngoja. Kwa hiyo ina maana hiyo tayari ulikuwa umekwisha anza shughuli za uganga pia na ulipata tayari wateja?
Nilikuwa na wateja lakini sikuenda kwenye ofisi yangu. Nilikuwa natumika kwenye ofisi za na kama kulikuwa kuna kazi wakinihitaji wananiita, nakaa pale napata na hela.
Kwenye zile ofisi za wengine pale ulisema.
Kwa hiyo mzee, nimekula sana kuku wa wajinga wajinga.
Kuku zimeliwa sana.
Alafu nilikuwa napenda sekta moja ya kuchanja kiwembe. Mimi nilikuwa napenda sana kuona damu.
Okay.
Hata nilikuwa nikipigana na mtu hivi, ninafurahi sana nikiona anatoka damu. Au ikitokea ajali nafurahi kuona ile damu.
PromoverTV, a home of testimonies. PromoverTV, a home of testimonies.
Ina maana hiyo tayari ulikuwa umekwisha anza shughuli za uganga pia na ulipata tayari wateja?
Nilikuwa na wateja lakini sikuenda kwenye ofisi yangu. Nilikuwa natumika kwenye ofisi za
Kwenye zile ofisi za wengine pale ulisema.
na kama kulikuwa kuna kazi wakinihitaji wananiita, nakaa pale napata na hela. Kwa hiyo mzee, nimekula sana kuku wa wajinga wajinga.
Kuku zimeliwa sana.
Alafu nilikuwa napenda sekta moja ya kuchanja kiwembe. Mimi nilikuwa napenda sana kuona damu.
Okay.
Hata nilikuwa nikipigana na mtu hivi, ninafurahi sana nikiona anatoka damu. Au ikitokea ajali nafurahi kuona ile damu. Kwa hiyo ndio ilikuwa. Sasa yule mchungaji alikuwa anaomba. Mungu mbinguni alisikia maombi yake. Siku moja alimuita mama, akamwambia, mama, yule Samsoni unamuona vile ni mtumishi wa Mungu. Mama akamwambia, atabadilika lini? Akasema ipo siku tu. Sasa baada ya vile vimbwelembwele kunitokea vile, nikaona bwana huyu jamaa mwamba kweli huyu. Hapa hamna cha kulemba, hapa ni kusalenda tu. Nilikusanya vile vikolokolo, kipindi hicho malambo haya hajapigwa marufuku. Nikatia kwenye fuko. Nikaenda kununua mafuta ya taa lita 1. Nikapiga moto vyote. Mpaka lile dela lile asikie na afahamu. Nikalichoma nalo moto. Na vile vikorokoro nikapiga moto. Nikabakiza ilizi 4. Nikatoka pale nyumbani. Nakumbuka hiyo siku. Nikapiga simu kanisani, nikapewa namba kwamba nizungumze na Mbogo. Mbogo alikuwa ni mchungaji wa vijana, sasa hivi ni mchungaji kiongozi pale Masasi SUI Masasi mjini. Nikampigia simu akaniambia njoo kanisani. Kweli nikaenda kanisani, nilipofika tu tukaingia ofisini. Nakumbuka mpaka alivyokuwa amevaa, alivaa shati ya sijui ndo anasema maruni, sijui damu ya mzee, sijui maruni hiyo, na suruali ya kijivu, alafu alikuwa hajachomekea. Fika pale akaniongoza sala toba, akaniombea. Wakati anaomba alikuwa anaona nyoka. Akaniuliza, wewe kwenu kuna mizimu? Nikamwambia bwana sijui, ila mimi nina majini. Asa nyoka nilikuwa najua ni jabali. Jini jabali anakaa mapangoni kwenye mawe baharini. Kwa unajua akaomba kweli. Tulivyomaliza pale, kuna baadhi ya vitu nilivitupa nilivyovichoma, ndio nikaanza kukaa kwenye mikono yake. Amenilea yule baba kwa muda wa miaka 2 akinifundisha somo moja linaitwa imani kama safari. Amedumu na hicho kitu kwa miaka 2. Alivyotoka hapa akatufundisha, mimi nilikuwa namsumbua sana, akaja kutufundisha somo la Roho Mtakatifu kama nafsi kwa miaka zaidi ya 3. Kwa baada ya kuokoka pale sasa ndio nikaanza kutembea mitaani kuhubiri, kuhubiri. Mungu alikuwa ananizidika sana, na nilichokuwa nakiogopa sana mimi ilikuwa ni yale mapepo. Ndio maana nilitaka sana kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu tunayemsema ni mtu, lakini sio mwanadamu kama sisi. Ni nafsi hai, ana akili, ana utashi na ana ufahamu. Umeona? Na ndiye ambaye mwenye nguvu kuliko chochote. Sio yeye, sio nguvu, ila anazo nguvu. Umeona? Ndio ambaye amenisaidia mpaka hivi nilivyo leo, naendelea na wokovu. Nachosema kitu kimoja, na nakumbushwa hapa na Roho Mtakatifu.
Kanisa la leo, hasa wa mama, usimwache mtoto nyumbani. Mimi kilichonifanya nikumbuke nilipofungiwa ni kanisani, kutokana na yale mafundisho nilifundishwa tangu nikiwa mdogo. Ile mbegu ilivyopanda tangu ikiwa mdogo ilikuwa, unajua anaposema hata akiwa mzee hatoiacha njia. Mbuzi ukimfunga mahali atakula, lakini atakumbuka nimefungiwa pale, ataenda kulala pale. Kwa mimi kilichonifanya nikumbuke ni hicho, kwa sababu kama dini ilikuwa nibadilishwe dini, na marehemu mzee Ali nichagulia jina niitwe Othman. Kwa nilikuwa tayari, na alikuwa tayari kunitia maji, kunisilimisha, lakini bado najua ni kusudi la Mungu tu, siku nani huko. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu alikuwa anaviruhusu kupita kwangu, ni hivyo, lakini namshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa neema hiyo. Mwaka 2012, 2002 ilikuwa ni safari yangu ya kwanza kwenda kuzimu. Tuliingilia baharini. Unajua uchawi una grade. Kwa wanaojifunza wale wanaingilia baharini. Na kuzimu ni mji lakini una giza giza. Kwa hiyo ukifika pale custom, pale mapokezi, kuna vitu unafanya. Wengine wanabadilisha macho ili kuona kule, na udongo wake ni kama wa kijivujivu alafu una moto. Nilivyokuja kuokoka ndio maana nikasema, nikaelewa, kumbe ndio maana wanaita ulimwengu wa giza. Kwa tulikwenda kule kwa ajili ya kutambulishwa pamoja na kuingizwa kwenye wanachama. Umeona? Safari ya pili ikawa ni mwaka 2012, na nikatoka kwenye jaribio langu la kwanza, niliua watoto wawili kichawi. Kamoja kule kule maeneo ya nilipokuwa naishi mwanzo. Kalichelewa kufa nikakakaba.
Yaani shida ni nini? Kwa nini?
Unajua hata darasani ukifundishwa siku na mtihani. Na huo ndio ulikuwa mtihani wangu. Kwa tulikapiga kwanza degedege. Kuna vidude fulani vikama mbegu za papai ndogo. Unaenda kichawi, unamuingizia puani, mwili unachemka sana. Degedege sio homa, ni pepo. Kwa lile pepo linapokuja kwenye mwili, utakapochoma tu sindano linapata damu ya kuingia, kwa sababu inakuwa inavaa mwili. Kwa kaka kanachelewesha. Nikiwa na mganga mmoja, huyo mama huyo sasa. Akinifundisha akisimama, anaangalia kama mwanafunzi ameiva. Kwa nikafanya hicho kitu pale, na kweli kilikufa. Kwa
Kakamalizia yani
nikakawaisha mapema. Kwa hiyo vitu kama hivyo unavifanya kwa nini? Kwa sababu unakuwa ufahamu wako sio wewe. Sio wewe. Shetani, watu wanamsema shetani ana mapembe. Shetani hana mapembe. Unajua shetani sio jina. Shetani ni sifa, mpinga kusudi, ibilisi. Alafu jina lake alishapewa jina anaitwa Lucifer. Yule kumbuka alikuwa ni malaika, azeeki, ila anaweza akaja kwa sura ya bundi, anaweza akaja kwa sura ya nyoka. Na ukimkuta amekaa hivi, ukimwangalia hivi, unaona mpole sana. Kumbe ndio mbaya hujapata kuona. Kwa tulienda huko tukaonana, na nilikuwa naitwa digili yake, yani mtoto wake. Naona. Kwa ninamshukuru Mungu. Maombi ya huyo mchungaji Sabini Simon ndio mchungaji anayenilea mpaka sasa hivi. Nimeokoka pale Ilala, nimebatizwa pale na marehemu Chinga maji mengi na kujazwa Roho Mtakatifu pale nikiwa mikononi mwa huyo Sabinus Mbogo. Ndio mchungaji anaendelea mpaka kesho kutwa ananifuatilia.
Vile vifaa vile ulivyoviteketeza vile havikusalia.
Vilishakufa, nilishachoma moto. Hamna kilichosalia mpaka leo, hamna. Kuokoka ni kubadilika. Yaani kila ambacho ulikuwa na mkataba nacho ni kukiacha. Ni sawa unatoka ufalme mmoja unakwenda ufalme, kwa hiyo unabidi ufungamane na ufalme ule. Kwa hiyo nilisalimisha vyote na vilichoma moto vyote. Huko ndio kuokoka. Huwezi kusema unaokoka afu bado una tunguli ndani. We mchawi kama wachawi wengine tu. Na tangu nimeokoka sijawahi kujuta. Nilisema siku moja Yesu ni mtamu sana, angekuwa analiwa wangekuwa shamaliza kina mzee Mkama. Lakini unakuta kwamba alilisha watu 5,000 kwa mkate mingapi? Mitatu mitatu tu. Kwa Yesu ni jana, leo na hata milele. Kwa ninaposema kitu kama hiki, ushuhuda kama huu, si kwamba ninachotaka uelewe ulimwengu unavyofanya kazi. Unajua Hata kwenye maklabu huku mapepo yako mengi tu. Yako mengi tu. Lakini neema ya Mungu ambayo nimeipata, ninamshukuru sana Mungu. Na Mungu amenipa heshima, ameniheshimisha sana. Unaona, katika maisha yangu sijawahi kuwaza nitatembea sehemu. Tusingekutana Jacktan kama tungekutana wapi sasa? Wewe umeokoka, mimi nilikuwa mlevi na mchawi, tungekutanaje sasa? Lakini Mungu kanipa ndugu leo, na ndugu kina Amieli Katekela, wazee wangu hao kina Mwaipopo, kina mzee Mkama, kina mzee Mwicho wananiita naenda kuhubiri kwao. Ni heshima ya kile kitu kilichoko ndani. Unajua hata punda aliimbiwa hosana kwa sababu ya Yesu aliyembeba. Alipomtupa Yesu alimpiga na mawe. Kwa heshima nilionayo ni Yesu niliyembeba. Kutoka kusafiri kwa sababu mimi nilikuwa naweza kusafiri kutoka Dar es Salaam pale Kichawi kwenda Kazula Mimba Kigoma ukiwa umekaa kwenye ndala.
Ndala
Na huo uchawi nifundisha mtu mmoja huko Kigoma pale gwiji. Unaongea tu maneno. Umeona? Wakati wa sometimes tulikuwa tukienda kuiba hivi, wakikukamata, niwe kupigwa na alama hapa ya panga, nilikuwa tulienda Iringa Makambako kuiba. Alafu sasa tulienda kuiba, tulienda kuiba ofisi moja tukaiba laptop pamoja na hela, tushapewa mchongo. Sasa mimi nishavunja kufuli, wana wameingia ndani. Si mlinzi kakurupuka, sio alikuwa hajamfunga kamba vizuri bwana, katoka huko bwana. Akaenda kuita watu akanikamata mimi. Hapo mimi nilikuwa na mwili mkubwa kuliko wezi wote wale washikaji zangu. Akaja jamaa akakata panga hapa, kaa utafikia nakata mua. Sasa nilichokuwa natafuta nifike tu kwenye kona. Sababu ukishafika kwenye kona kuna jini moja hivi ukiliita unapotea hapo.
linakupoteza, anakuficha.
Linakupoteza. Ila maumivu unayo, sio kwamba yanapotea, maumivu unayo. Hata hapa niwewe kupigwa siku moja maeneo haya.
Kuna alama
Na kovu ya ili kovu nilishija kushona na majini.
ha?
Na huku na alama ya kisu hapa. Vyote hivi nilikuwa nafanya katika ulimwengu ule kwa sababu ya kupotoshwa tu.
Na kukamatwa, kama kukamatwa labda polisi hivi,
Nishakamatwa sana. Nishakamatwa. Mzee Jacktan, nakumbuka niliwahi kupigwa mimi na askari kama wanapiga kitenesi. Ila mkinipiga kesho nyie hamwamki.
maumivu yanakuwa kweli.
Kwenu nyie. Lakini kosa akija mtu kukupiga na ganda la yai unavimba. Au mtu akija ashike kisu hivi, asikuonyeshe kule kwenye makali, akigeuza hivi, unaumia vibaya mno.
Kwenye makali hapana.
Hapana, hata kuchoma kinadunda. Kutokana na vile vitu ambavyo nilikwambia kwa mara kuchemshwa, kuzikwa, kupandikizwa. Kuna kitu fulani kinaitwa twiki. Kwa waganga kienyeji limezeshwa kitu fulani twiki kikawa kiko ndani. Kwa hivyo lakini ni shida baadaye huko mbele. Madhara yake unayaona huko mbele. Lakini namshukuru Mungu, naamini Biblia inavyosema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Sina kitu chochote. Ndio maana nilisema siku moja niliwahi kupigwa na mwanamke. Nichezea bila panga boy la hapa nikala kichwa. Afu dada akaanza kunitoa nduki mtaani. Watu mwamba leo kapatikana. Wanasema kuokoka ujinga, sio ujinga. Mungu anabadilisha zile tabia. Aliondoa uwezo wa kimwili akaufunga kwenye roho. Sasa sio kuvunja kufuli za kibinadamu, ni kuvunja katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni neema ambayo namshukuru Mungu sana kwa hilo. Hilo ndio nasema namshukuru Mungu na sitakiacha hivyo hicho kitu. Wito wangu mkubwa sana, wazazi wasiwaache watoto nyumbani. Na nyakati zilizonazo ni nyakati mbaya sana. Shetani anataka sana vijana na watoto. Umeona? Tujitahidi sana hasa kama kanisa na watumishi wa Bwana kuisema kweli ya Mungu. Tuache mbwembwe.
Sawa. Mimi nilikuwa natamani kufahamu japo kwa ufupi historia ya utumishi mpaka leo tunakutana kwenye semina huku Masumbo ukiendelea kuhubiri, na nimewahi kuona pia maeneo mbalimbali ukiwa unaitwa. Safari ilikuwaje hapo baada ya kuwa umeokoka rasmi? Ni kwa muda gani ulipita na kuna vitu gani hasa ambavyo ulijifunza?
Safari ya wokovu kuna mambo mengi nimeyapitia na ninayapitia. Unajua shetani atakufuatilia tu, lakini kitakachokufanya umshinde ni kusimama kwa imara. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu mwaka 2015 mwezi wa 3 tarehe 15, nikiwa peke yangu nyumbani naomba. Baada ya kufundishwa na huyo mchungaji ninayekuambia Sabinus Mbogo, Kwa hiyo nilikuwa najenga tabia kwamba Roho Mtakatifu rafiki yangu, Roho na ni rafiki yangu na ni baba yangu kweli. Umeona? Nilianza kwenda magengeni kuhubiri, kufundisha. Na lango lilikuwa ni moja kubwa tu sana, Yesu anaokoa, Yesu anakupenda. Kwa namna gani Mungu alikuwa ananipa neema? Nilikuwa nahubiri hivyo na watu wanaokoka. Sasa kitu kingine nilikuwa nikifika mahali wanasema bwana, hebu tuombee dua. Nikiwaambia tuinue mikono, unavyoomba nguvu inavyoshuka, wakidondoka nilikuwa nakimbia. Umeona? Lakini katika safari yoyote ile, katika kazi yote unayoifanya, changamoto zipo. Niliinukiwa mimi na watumishi baadhi wenzangu kunisema vibaya. Kuna kipindi kingine nilikuwa nafanya mkutano mahali fulani, mchungaji mmoja akanifuata baada ya yule huduma, akanifuata akaniuliza swali, we nguvu hii umeitoa wapi? Walimpigia simu mpaka mzee Mkama kumuuliza, akasema, kwani Sungwana umehubiri? Nimehubiri tu habari za Roho Mtakatifu siku ya mwisho na katikati kutokea hivi. Sasa kwa nini? Nikaja kugundua kitu kimoja kwamba kuna kiwango ambacho unaweza ukawa hata yule aliyetangulia ukampita. Unajua anayesamehewa sana anapenda sana. Mimi Mungu amenisamehe sana, kwa nampenda Mungu sana na namtaka Mungu sana. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi vilitokea, na kwa wakati mwingine mpaka inafika tu unatengenezewa makesi tu ya ajabu. Bwana huyu kafanya hivi na hivi, lakini Mungu anaangalia, kwa sababu Mungu anawinda kile cha kwake. Na wakati mwingine naweza nikasema hivi, usiogope kukataliwa. Kukataliwa, Mungu anaweza akaruhusu watu wakukatae ili wale watu waingie kwenye mfumo wao ufike kwenye destiny yako. Tumchukulie mfano mtu kama Yusufu. Yusufu bila ndugu zake kumkataa asingekuwa waziri mkuu. Ilibidi wale ndugu zake waingizwe kwenye mfumo, kupitia ule mfumo alioingia afike wapi? Wakati wao wanakukataa wewe, Yusufu anakukataa Misri. Yaani wao wanakukataa kwa sababu bwana huyu hatufai Israeli, hatufai. Misri wanamtaka mtu kama Yusufu. Kwa wakati mwingine watu wanaweza kuwa wanakukataa wewe nyumbani kwako, lakini kuna watu wanakuhitaji wewe. Changamoto zipo kwenye utumishi na huduma, na hasa sisi watumishi wenyewe. Unajua Mungu huwa haangalii una umri gani katika wokovu. Mungu anaangalia ule utayari wa ndani yako. Anaweza akakutumia, umeokoka leo angalia zamani wazee wetu wanatuambia mtu alikuwa anaokoka leo, kesho yuko mtaani. Sasa hivi iko wapi hiyo nguvu? Haipo. Yaani ndio ukweli wa haupo. Ndio maana sasa wametupa vipindi miaka 13 ya moto wa mwisho. Tumtake Bwana, maana turudi kwenye asili yetu. Hii sio asili yetu sisi. Umeona? Sasa changamoto utakapojitoa sana kwa Mungu, utakapotumika na Mungu, anaangalia mtu anayejitoa, anamtumia sana, sio kidogo, sana. Kwa sababu Mungu anataka watu nyakati zonazo, nyakati za mwisho. Na kipindi cha mwisho hiki tuko zama za mwisho kilikuja ni pale siku aliposhuka Roho Mtakatifu, ndio kinaitwa nyakati za mwisho. Itakuwa nyakati za mwisho, Bwana asema nitamwaga Roho wangu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 mpaka wa 19. Hizi kwa hizi nyakati za mwisho yanasema mwengi, na Mungu anataka watu wake, anatumia watu aina mbalimbali. Ukishainuka sasa hivi, hebu ngoja niulize swali. Kwa nini kijana akiokoka leo afu Mungu akaanza kumtumia huwa tunamuona Freemason? Kwani tunamuona shetani ana nguvu sana kuliko Mungu? Kwa nini? Utakuta kugundua kuna viwango watu sasa hivi wanafanya huduma kimazoea. Hata watumishi wanaona wakubwa wamebakiwa majina tu. Na Mungu sasa anataka vijana, kwamba kijana shetani amecharuka huko anataka vijana. Sasa katika hali kama hiyo changamoto ipo. Mimi nimekutana na changamoto nyingi. Mimi nilikuwa nakataliwa nikitokea sema muone yule. Hana lolote. Unahubiri madhabahuni mtu anakaa anaongea kule. Kutoka baba ndio amekaa baada ya kutia moyo mtu anafanya kwamba hey, we bado sana enzi zetu wewe. Sasa Mungu anataka enzi, Mungu anataka sasa hivi unafanya nini? Usilete habari za enzi. Niko hiyo changamoto nimekutana nazo nyingi sana. Makesi kutungiwa tungiwa ya ovyo ovyo tu. Umeona bwana. Lakini ninachomshukuru Mungu bado amenishika na mimi sijamwacha. Umeona
Na kuna kitu kimoja kwenye ushuhuda wako nimekisikia na nimepata swali hapa, nimejiuliza ikasema nikuulize pia na wewe. Unaona jinsi ambavyo watu walio katika ushirikina, uchawi wanafanikiwa kiasi kikubwa. Ana uwezo wa kuita majini, shetani hao mawakala zake, wakaomba chochote na wakasaidiwa.
Lakini upande wa pili watu ambao wameokoka ni kama kuna sehemu wanaferi kidogo. Hakuna uwezo wa kumuita Mungu mwenyewe akaja na ukasema naye kwenye shida yako na ikatatuliwa. Changamoto iko wapi? Kwa nini hao upande wa pili wanafanikiwa sana katika ushirikina? Shetani anawatumia vizuri tu, lakini huku ni wapi tunakwama?
Unajua, ni sawa na mtu anayetaka kumkamata kuku. Shetani huwa anadili sana na uhitaji. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema alipotoka amefunga siku 40 hata akaona njaa, maanake uhitaji wa kula. Kuna vitu pale shetani alimsemesha, maanake ni alikuwa anataka kwenda kumtoa kwenye kusudi. Akamwambia, ikiwa wewe mwana wa Mungu badili mawe yawe mkate. Angebadili, angemwambia kula. Umeelewa? Shetani anakupa kitu kwa urahisi ili kukuvuta. Watoto wa mjini wanasema anakuvuta kwenye maji mafupi baada ya kupeleka kwenye maji marefu. Mungu ana kila kitu, lakini Mungu kabla hajakupa kitu unachokiomba lazima akufundishe. Ile baraka atakayokupa lazima akufundishe namna ya kumaintain baraka na namna ya kuishi na watu. Chukua point. Wakati manabii wanapata taarifa Eliya anatwaliwa, ataondoka, wale manabii walimwambia nani? Elisha, unajua bwana wako anaondoka. Kwa hiyo issue ilikuwa inamhusu Elisha, akasema yeye najua. Najua. Elisha anatoka anaenda na Eliya. Ti ti ti, Eliya bwana we rudi. Kama aishivyo Mungu wako, twende tu mimi na wewe tu. Kwa nini? Mpaka anafika mtihani ambao wanakutana nao ni Yordan. Eliya anapiga koti Yordan inageuka, anaondoka, anapaa. Bwana we rudi. Oh, mimi mpaka wewe. Akaambia ukibahatika kuniona. Kuna point nataka niiseme pale. Wakati unakuja upepo wa kisulisuli kumchukua na ule farasi mweupe kumchukua Eliya. Upepo ukija lazima vumbi itatimka. Uwe na uhakika kabisa Elisha alifumba macho. Lakini kuna neno alimwambia ukibahatika kuniona naondoka. Akakumbuka, akafumbua macho akamuona. Ndiyo Eliya sasa akaliachia lile koti. Kwa hiyo tatizo sio koti, tatizo ni kufundishwa matumizi ya koti. Tatizo sio Mungu kukubariki, ila ni kukufundisha namna hiyo baraka kukaa nayo. Kwa Mungu kabla hajakupa kitu lazima kwanza akufundishe. Sasa hivi ukipewa gari utatumwagia maji. Kwa alipofundishwa koti, mtihani wake wa kwanza Elisha anakutana na nini? Yordan. Akazungusha akasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Akapiga. Sasa ukisema upande wa pili, shetani hivi anavyosema si vya kwake, sio vya kwa. Biblia imesema kabisa fedha, dhahabu na mali vyote ni vya kwangu. Umeona? Sisi tunataka urahisi. Lakini kila anachokupa sio kama kitadumu, lazima utakigaramia. Ndio maana kuna masharti, kuna vijana wenzangu wengi walipewa masharti kule maeneo ya Keko. Walikufa sana. Ilikuwa anapewa utajiri, anapata kweli utajiri, anafanya biashara, anapata pesa kweli. Lakini sharti yake kwa anatakiwa arudishe shilingi 1 ngende. Sasa upande ngende basi 30,000 uende ngende upeleke tu shilingi 100, wakaanza kupuuza. Walikuwa wanakufa vibaya sana. Kuta mtu anagongwa anapasuka kichwa tu. Shetani hana cha bure. Utajiri wa Mungu, baraka ya Mungu, Biblia inasema baraka yake haina majuto wala wito wake. Sawa, utaomba kwa huyo Mungu, huyo shetani atakupa. Atakupa, lakini hakitadumu. Cha Mungu kitadumu milele yote, sababu atakilinda yeye. Si kama nimejibu hapo.
Na nimeelewa kitu hapo. Sawa. Na tumeshuhudia pia kwenye mikutano na maeneo mengine pia ukieleza sana habari za Roho Mtakatifu. Limekuwa kama ni somo lako sana, unaligusia kwa undani sana na umuhimu wake. Pengine kwa nini hasa umeona kuna umuhimu watu kujifunza habari za Roho Mtakatifu?
Asante sana. Unajua kuna vipindi vitatu mimi ninaviongeleaga sana nikisoma Biblia. Kianzia Mwanzo mpaka Malaki nilikuwa nimezitenga kama naziita ni zama za Mungu Baba. Ndio maana ukisoma Biblia Mungu anamwambia Musa, nenda kawaambie mimi ni Mungu wa baba yao.
Kwa Mungu ana kama Baba. Japo Yesu yuko mle ndani anatajwa, lakini si kwa uwazi sana kama kwa kificho. Roho Mtakatifu ametajwa mle. Na Yesu anapozaliwa mpaka anapokaribia kuondoka, zile zinaitwa zama za Mungu Mwana. Hizi za uumbaji zinaitwa zama za Mungu Baba. Anapokaribia kuondoka anaanza kumintroduce nani? Roho Mtakatifu, kwamba atakuja msaidizi mwingine, mimi naenda kuandalia makao. Kwa hizi ni nyakati au ni kipindi cha Roho Mtakatifu na ni nyakati za mwisho. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndiye tuliyeachiwa sisi kama muhimili. Yaani iko hivi, gari haliwezi kwenda likikosa umeme. Likiwa halina mafuta utapiga starter, si ndio? Likikosa umeme
Ukasukuma sukuma likasogea.
likakusogeza. Sasa Roho Mtakatifu ndio ule umeme. Kwa kanisa, ili tuweze kustahimili haya mambo ya duniani, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Sababu Yesu mwenyewe wakati anakaribia kwenda msalabani, maandiko yanasema alipofika mahali akaona huzuni kiasi cha kuugua, akaenda akamwambia, akasema ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke. Lakini Biblia inasema malaika akashuka pale, hatujui malaika alizungumza nini, ila akamtia nguvu. Mwenye nguvu ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa nguvu inampa kustahimili kuukabili msalaba. Nguvu inakupa kustahimili changamoto za duniani. Tulivyookoka tangu siku ya kwanza kanisa, uko kwenye vita. Ili ushinde vita duniani kote, Jacktan, wanaomiliki na kutawala ni wenye nguvu, haijalishi nguvu aina gani. Inaweza ikawa negative power au positive power, ila ni nguvu. Lakini wenye nguvu positive ambayo inatoka kwa Mungu ndio watamiliki na kutawala. Na hizi ndio nyakati za mwisho, Roho Mtakatifu anamwagwa. Kwa mimi nimebezi sana kwa sababu kwanza ninampenda sana. Sio kama sifundishi, nafundisha, lakini nampenda sana Roho Mtakatifu. Sababu ndiye ambaye tumeachiwa, ndiye ambaye ni kanisa lenyewe. Sasa unaweza ukajiuliza, Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Na kwa nini Yesu alisema mimi niende aje huyo ni kwa faida yenu? Kwa sababu Yesu katika mwili alikuwa na mipaka. Alipokuwa Yerusalemu, Kapernaumu hakuwepo. Alipokuwa Yeriko, Galilaya hakuwepo. Lakini Roho Mtakatifu, Biblia inasema hana mipaka, yuko kila mahali. Umeona? Na Roho Mtakatifu anapokuja hazungumzi cha kwake, anafanya kile kile cha Yesu, kwa sababu hao wote ni mmoja, wanapatana kwa habari ya umoja. Ndio maana ukimtenganisha Roho Mtakatifu na Yesu utatuchanganya tu. Hata wanaosema mafuta ya Roho Mtakatifu yako kwenye chupa, Roho Mtakatifu afungwe kwenye chupa. Kwanza akae kwenye nywele, anaishi ndani yenu. Biblia inasema hamjui. Ulimwengu haumjui wala haumtambui. Nyie mnamtambua kwa sababu anakaa wapi? Anakaa ndani yenu. Sawa na mama mjamzito. Mama mjamzito huwezi kumuuliza hilo ulilobeba humu nini? Atakwambia hii ni mimba, huyu ni mtoto. Kwa nini? Sababu anatambua. Sasa kanisa lazima watambue Roho Mtakatifu akiwepo ndani, utatambua tu. Na hizi ndio nyakati, kwa sababu kipindi tulichonacho ni kipindi kigumu sana. Majanga, hadha, kukata tamaa hivi. Wokovu wetu unaimarishwa na tunatengenezwa na kukamilishwa na huyo Roho Mtakatifu. Ndio maana mimi nafundisha habari za Roho Mtakatifu. Bado sijamuelewa rafiki yangu. Yo Roho Mtakatifu ni Yesu katika version nyingine. Yaani Yesu amekuja kwenye version nyingine. Ndio huyo Roho Mtakatifu. Na ndiye Roho Mtakatifu anayesababisha tumjue Yesu. Huwa anatolea mfano hivi kitabu Biblia, kuna hard copy na soft copy. Umeona? Hard copy tukiwapa watu 100 waisome itachukua miaka mingi ishe. Lakini soft copy tutagawa, tutasoma kwa wakati mmoja, tutamaliza kwa wakati mmoja. Kwani? Sababu ni soft ambayo mtakuta mtataka email yako, WhatsApp namba yako. Kwa Roho Mtakatifu ni soft copy ya Yesu. Sijui umenielewa. Kwa lazima tumfundishe Roho Mtakatifu, tuseme japo hatuwezi kumfundisha mpaka yeye ajifunue kwetu. Umeelewa? Kwa mimi naonekana unanifuatilia kweli. Kweli napenda kufundisha habari za Roho Mtakatifu sana. Kitokana na baba yangu aliyenifundisha Roho Mtakatifu, Mzee Sabinus Mbogo, huwa tunamuita Nabii wa Urejesho. Alinifundisha kitu na nasoma vitabu vingi kina Benini, Kasani Kulmani, kina Pastor Chris. Nasoma kupata maarifa hayo. Na wasikiliza wazee wetu wa imani kina Moses Magembe, Pia Mwaipopo mkurugenzi wa Uinjilisti, na wasikiliza sana. Kuna watu wakiongea habari ya Roho Mtakatifu natamani upae. Sema hivi kumbe anaishi na watu vizuri. Ni nafsi hai, mwenye akili, ufahamu na hisia, yuko vizuri sana.
Unaweza kutupitisha pengine kwenye matukio mawili matatu ambayo yanaweza yakathibitisha ama yakaonyesha kabisa kwamba tangu ambapo umeokoka, umempokea Kristo na kuanza kumtumikia, kwamba kweli huyu Yesu bado anatenda kazi katika kipindi hiki. Matukio mawili matatu ambayo tunatamani umwambie huyu ambaye anatazama na kusikiliza, ambayo wewe binafsi katika huduma ume experience wakati huu.
Jacktan ni kitu cha kwanza, matukio hayo mimi mwenyewe. Sema tu nimekuja tumekutana kama tungekuwa Dar es Salaam ningekuonesha na vyeti. Mimi nilipata shida ya ini. Sio kuumwa homa ya ini, liliharibika kabisa kabisa.
Iliharibika kabisa.
Na nashukuru Mungu, yule daktari alinieleza ukweli kwamba mwanangu, ini lako limeharibika na matibabu ya ini sasa hakuna. Kwa hiyo ninachokusaidia ni kupa dawa kupunguza makali. Huyu huyu tunayemsema Roho Mtakatifu, kwa sababu anaitwa Roho wa uzima, yeye ndio aliyeumba. Ayubu 33 mstari anasema Roho ya Bwana ndio iliyoniumba, kwamba aliumba ini, aliumba kila kitu. Ndio nilimlilia huyu huyu akaniponya ini. Umeelewa? Lakini tukio la pili, kuna dada mmoja yuko pale Dar es Salaam na mwingine anijui mpaka leo hajawahi kuniona. Walikuwa na shida. Huyu dada Dar es Salaam alikuwa amekaa miaka 4 hajawahi kuzaa. Umeona? Nikamwambia Roho Mtakatifu anaweza kutengeneza uzao ndani. Umeona? Mpaka sasa hivi huyo dada ana watoto. Huyo dada wa Zanzibar alikaa miaka 6 hajawahi kuniona. Ila alisikia ndugu yake wakati nahubiri niko Dodoma, nahubiri pale kwa mchungaji mmoja anaitwa Eric Siliti sijui. Akaniunganisha ndugu yake. Tukaomba, walimwambia sana ugonjwa unaitwa PID, CPD, wanajua wenyewe kwamba hawataweza kuzaa. Na kweli alikuwa anapata hiyo shida. Kwa hiyo tuliongea kwenye simu kwanza, Roho Mtakatifu akaniambia mwambie asamee. Nikamwambia una uchungu sana ndani ya moyo, akasema ni kweli. Baada ya kusamehe tukaja kuomba. Nazungumza tukio lilitokea hilo mwaka juzi, mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa tunahubiri mwaka juzi mwezi wa 10. Mungu akamtendea jambo mwaka uliofuata. Alafu angalia sasa Mungu alivyo wa ajabu. Mungu akuchelewesha na kutandika double double. Akiwa mtoto wake ana miezi 8 akashika mimba nyingine. Umeona? Hivi ninavyokuambia mwaka huu ana katoto kengine. Kwa kuna vitu vingi. Nikiwa Mwanza na ubiri Nyasaka, mama mmoja alinifuata. Alikuwa na shida, alikuwa na kansa. Umeona? Nikaambia ndugu basi tutakuja tutamuombea. Wakati naenda kumwombea Roho Mtakatifu akaniambia mkumbatie. Fikiri sasa umeletewa mtu ananuka, nimkumbatie. Alafu akaniambia ambukiza uhai. Amepona yule mama. Wakati nahubiri Keko kwa mama Mwanyonga, kipofu, amepata kuona. Mungu yupo anatenda leo, kesho, kesho kutwa, wala sio kwa mafuta, kwa sababu anasema yeye alituachia Roho Mtakatifu, hakutuachia hizi takataka nyingine hizi, sijui mafuta, sijui pilipili hoho za upako. Mungu hajatuachia hizo. Mungu ametuachia Roho yake Mtakatifu ambaye anatenda kazi ndani yetu. Yes.
Na kuna mtu ambaye anatazama hapa, nafahamu na ambao amesikiliza hivi, kuna kijana ama mtu yeyote, na sisi tuna shuhuda hizo za watu kama hao, kwamba pamoja na yote haya ambayo umeshuhudia mpaka kumpokea Kristo na jinsi ambavyo unamtumikia sasa, yeye anaweza akahisi ama akaona kwamba kule ambako ulikuwa wewe kule gizani wakati ule unamtumikia shetani, anaona kama kule ndo kulikuwa na faida zaidi, na anatamani pengine na yeye aende kule badala ya kumpokea Kristo. Unaweza ukamwambiaje huyu mtu ambaye anatamani maisha yako ya nyuma tofauti na sasa ambavyo unamtumikia Kristo?
Cha kuweza kumshauri, dunia hii haina cha faida, haina faida wala haina cha ziada. Kama bangi mimi nilivuta, na sio kuvuta tu bangi, nilikuwa nakunywa chai ya bangi. Kwa mtu aliyekunywa chai ya bangi anaelewa madhara yake, ni mbaya mno.
Chai ya bangi.
Chai ya bangi.
Yaani unatengeneza kabisa chai lakini majani yale ndio bangi.
Unachukua yale majani ya chai yale, inapikwa na changanya na maziwa ile, usiweki maji. Ile umalize robo kikombe. Yaani unaweza kuwa chizi muda huo. Kwa nilikuwa nakunywa ile chai. Umeona? Na dunia naposema kwamba haina faida, nina maana hii. Kama kumtumikia shetani nimemtumikia. Pesa nyingi nilikuwa napata. Jacktan, mimi nilikuwa nakaa ndani na hela ndogo 300,000. Lakini ulize nina nini? Hamna kitu. Unaweza kuingia baa na 500,000 ukatoka na 5,000. Unakunywa pombe ya kiasi gani?
Masela tumpe mbili, mpe, hamna faida yoyote. Kwa nini? Sababu ufahamu wako unakuwa umeharibika. Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, katika mambo yote Bwana atakupa akili. Ufahamu nilionao leo hii, ningekuwa nao ufahamu kipindi hicho nyuma, ningekuwa na nyumba hata 10. Sami Jacktan nilikuwa nakodiwa wakati naenda South Africa kuchukua mastoloi. Mimi, Seba, Malem Lama, Julius Kisinini Power. Umeona? Na tulikuwa tunapata hela nyingi. Sometimes tukienda disco tu, siku ambayo siendi club kufanya nani, nikiona mzungu kazama nani anakula kabali. Na sijawahi kumkaba mtu mimi asijinye. Nikimuona mtu kanona tu hivi, akienda chooni lazima nimkabe. Na sijawahi kumkaba mtu. Yaani mpaka Mungu ananiokoa, sijawahi kumkaba mtu asijinye. Lazima itatoka haja kubwa. Nayo napita nafanya faster doria kwenye mikono, kwenye mifuko hapo, afu naondoka. Umeona? Kwa ni maisha hayo. Sasa hayo maisha sio maisha mazuri. Hayana faida yoyote. Hata hivi wanavyotafuta, unajua baraka ni haki ya watoto wa Mungu. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati 28, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufuata maagizo nikuagizayo leo, nitakubariki mashambani hivyo. Umeona? Sasa kinyume chake usipofuata kuna laana. Umeona? Kwa hiyo usitamani dunia, dunia ina faida hii. Mimi nimezunguka sana na namshukuru Mungu, nimekwenda kwenda paka vinchi vingine vya watu kama kufanya fanya kazi za ubaunsa. Lakini ile pesa nilikuwa naipata sijapata faida yoyote. Nilikuwa naishia tu kwa starehe na nini. Nilijenga nyumba nikaja nikaiuza tena kwa hasara tu. Kwa sababu ifika mahali unajua hata kazi ilifika mahali nikaiacha. Kunogewa na wizi sasa. Nikaiacha. Umeona? Lakini sikupata faida yote. Hakuna faida yoyote. Unajua kwenye maisha kuna matumizi ambayo sio ya muhimu. Kabisa. Kama kunywa pombe sio muhimu. Kuna umuhimu gani sasa kuwa na wanawake 10, 20 wa nini wote? Nyama ya Kahama na Dar es Salaam nyama ile ile. Kwa kuna vitu ambavyo havina faida. Ila sasa huwezi kutoka kwa sababu gani? Kuna nguvu nyuma yako inakusukuma. Yaani ile nguvu ambayo inakuingia ndani, kwa sababu roho ni kitu halisi. Roho ni kitu kinachoweza kikamuingia mtu alafu kikamuendesha kama jinsi ile roho inavyotaka. Mimi sikuzaliwa na kunywa pombe, lakini pombe nilikuwa nakunywa. Maana iliniingia roho ya ulevi. Ilikuwa ukipita mtaani kwa sema lione lile litoto lione, yani paka fikiri paka serikali ya mtaa ikapanga tufukuzwe, tutimuliwe, yani tuondolewe. Kwa sababu gani? Ya tabia tulizokuwa nazo. Sasa hiyo sio faida wala sio sifa. Unakuta watu wengine wanajiita majina mabaya mabaya tu, yani ukitokea hapo akipita mtu kapita nani hapa, kapita fulani, wanaenda kuangalia nguo nje zipo. Hayo sio maisha. Kwa hiyo hakuna faida. Kwa Yesu kuna raha, kuna amani. Nasema hivi, hata Mungu asiponibariki siwezi kumwacha, bado atabaki kuwa Mungu wangu. Kwa sababu nimeonda. Aliimba mtu mmoja akasema onjeni utamu wa Yesu. Ndio maana nikakwambia Jacktan, Yesu angekuwa analiwa, sijui kama angekuwepo leo. Kwa sababu ana uzuri, kuna raha. Amani nilionayo sasa hivi tofauti na zamani. Sasa hivi hata nikiwa sina hela najiona nina hela. Lakini zamani nilikuwa nikikosa hela na haha. Unafika mahali ai bwana nifanyeje? Unaenda kuchukua spiriti. Unakunywa spirit ile ili mradi upate steam tu ya pombe. Nimekunywa Jacktan. Ili tu upate steam za pombe. Alafu ukishapata steam ya pombe, kuna leo inakuja na kuvaa tu, yani utakayemuona mbele yako hata kama ana kiswaswadu kile wewe unaye tu, uelewe unachotaka hela. Sasa hayo sio maisha. Mwanadamu yeyote unayemuona hapa anafanya tukio fulani, nyuma yake kuna roho inatenda kazi, ndio inamsukuma, inampa nguvu kufanya. Ndio maana Roho Mtakatifu anapokuja ndani, Biblia inasema nawe utageuzwa. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 5 mpaka 12. Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kuna mtu mwingine yule, sio huyu. Leo mimi hata nikipita kule maskani Keko kuna sema mchungaji, mchungaji, njoo tutie baraka hapa. Ukiwaangalia watu wa rika langu na wezi wenzangu wengine wamebabuka midomo, sio magonjwa, pombe. Kuna vinini sio wanaita visungula, vipanchi, sio vini, vinatia hasara mno. Nilikuwa naongea na mmoja DJ sasa hivi amekufa, nilikuwa namwambia hii pombe itakumaliza. Iache hivi. Sasa hii pombe unakunywa kwanza unabana na hivi. Sasa una faida gani? Na hii sasa Ndio inapelekea nguvu kazi ya taifa inapotea. Vijana ndio tunakufa sana. Ndoto nyingi sana Jacktan ziko makaburini. Vijana tumekufa sana na ndoto zetu hazijatimia. Huwezi kutimiza maono yako ukiwa nje ya Mungu. Mpaka Mungu uwe ndani ya Mungu ndio kila ambacho Mungu amekuletea duniani kitatimia. Kila mwanadamu unayemwona chini ya jua ana kusudi la Mungu. Hamna aliyekuja bure.
Natamani wakati huu hapa na kwa mtazamaji mmoja ambaye amefuatilia ushuhuda wako, amepata ujumbe ambao anatamani aweze kugeuza maisha yake kwa sasa, aweze kubadilika, kumtafuta huyu Kristo, pengine na kuokoka sasa hivi. Natamani uweze kumuongoza sala ya toba, lakini pia mpatie ushauri, maana tumepata kesi nyingi sana za watu ambao wanasema mimi nimejaribu kama kuokoka, nimeokoka, lakini naona maisha ni magumu, kwa hiyo natamani nifanye lolote lile. Ni kama hana tumaini tena. Zungumza na huyu mtu na pia muongoze yule ambaye yuko tayari sasa hivi kumpokea Kristo. Karibu.
Ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Ndugu naye nitazama wa jinsia yote, nitaka nikwambie kitu kimoja. Hata mimi wakati nimeokoka tu siku ya kwanza, kuna zile channel za pesa na nini na nini na washikaji, nitumie neno hilo, wengi walinikataa. Lakini kipindi ambacho napata matatizo au rafiki zangu walinitenga, hawakunisaidia. Iye nilivyokuwa nikipata pesa tunakaa tunashirikiana nao. Maisha yako wewe ni yana thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni wewe, unaamua tu wewe. Mtu mwingine akasema bwana, naweza ni kweli nimeokoka kweli, na hizo issue nakutana nazo kwa sababu mimi ni mhubiri. Mtu kama nimeokoka, lakini bwana da, mambo yangu yakuwa mabovu. Ngoja nikwambie, shetani ashughuliki na mtu ambaye ni wa kwake, anashughulika na mtu ambaye sio wa kwake. Nitoe mfano rahisi tu. Mshabiki wa Simba hawezi kumpenda shabiki wa Yanga. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kama uko tayari, ni rahisi sana, ni rahisi mno ni kukupatanisha na Yesu. Mimi nilitubu pale Ilala, niliongoza sala ya toba na mchungaji Sabinu Simbogo, nikamkiri Yesu, nikasalimisha vitu vyangu, nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu. Lakini kitu kimoja tu ambacho Mungu anachokiangalia ndani yako ni ile imani. Biblia inasema ukiamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa. Kwa moyo wa mtu unaamini, kwa kinywa chako unakiri, Mungu atakusamehe na kukuokoa. Na vile vile ngoja nikwambie, yako matumaini ya kuinuka tena. Hata kama umeokoka unaona biashara haziendi, kuna kuinuka tena. Mungu anazungumza kwenye Ayubu 14:7-9, kwani yako matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena kwa harufu ya maji. Hapo tutamzungumzia Roho Mtakatifu. Lakini sana na maana yangu ni hii kwamba pamoja na kwamba umeanguka, Mungu atakuinua tena. Hivyo vyote ulivyo navyo, ngoja nikwambie, mimi nilikuwa na pesa za uzuruma, mimi nilikuwa na vitu ninafanya vya dhuluma, lakini vyote hivyo baada ya kurudi vilipotea, vingine viliisha, nikaanza moja na Mungu. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji unayenisikiliza sasa hivi, kama uko tayari hapo hapo ulipo, ni simple na ni dakika chache tu unabadilika, unakuwa kiumbe kipya. Unaweza ukanifuatisha sala hii. Fanya sala hii kwa imani, ukisema kutoka moyoni mwako kabisa. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Siku hii ya leo, kwa moyo wangu wote ninakuamini wewe. Ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua kabisa. Leo hii nimekusikia, ninatubu, naomba unisamehe. Ninakuja kwako Yesu, naomba unipokee. Ninaomba damu ya Yesu Kristo inisafishe na kunitakasa. Ninafungua moyo wangu, ingia ndani yangu Yesu, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote na mapepo yake yote na kila maagano niliyoingizwa kwa kujua na kwa kutokujua. Leo kupitia damu ya Yesu ninayavunja katika jina la Yesu. Inaomba damu ya Yesu inisafishe na kunitakasa. Liandike sasa jina langu Yesu kwenye kitabu chako cha uzima. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Asante Bwana Yesu, nimeokoka saa hii. Nisaidie e Bwana, nidumu ndani yako. Dhambi isinishinde tena, majaribu yasinishinde tena, katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru. Amen. Kama umefanya sala hii na umefanya kwa moyo wako wote, wewe tayari umeshaokoka. Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafuta kanisa iliyo karibu nawe la kiroho ambayo inahubiri toba na msamaha. Hilo ndio uende ukaabudu. Mungu akubariki. Nitaendelea kukuombea na namba zangu zitakuwa zinapita hapo. Kwa neema ya Mungu tutawasiliana mahali popote. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Sawa, wakati tunamaliza kabisa hapa, tukushukuru sana wewe ambaye umefuatilia. Pengine muda hautatosha kuweza kueleza yote. Mtumishi wa Mungu anayo masomo pia mengine hapa, anatamani kuna vitu ambavyo yamkini anatamani kusema na wewe ambaye umefuatilia ushuhuda, kusikiliza hapo popote uliyesikiliza ama kutazama. Tutampatia nafasi wakati mwingine aeleze, yawe ni masomo ama kuna ushuhuda mwingine ambao anatamani kutueleza, tutampatia hiyo nafasi. Lakini kwa sasa tunaweza tukaishia hapo mpaka tutakapokutana tena wakati mwingine. Tukushukuru sana mtumishi wa Mungu, natamani utueleze kwa sasa. Umesema ni mhubiri, mwinjilisti, unapatikana wapi? Na je, watu wakikuhitaji kwenye huduma pengine kukualika, utaratibu pengine ukoje? Na pia utueleze kidogo kuhusu mama sasa. Mama yukoje, anaendeleaje alivyopata taarifa kwamba umeokoka na sasa hivi unamtumikia Kristo? Natamani kusikia yeye mama alisemaje kwa ujumla.
Asante. Nikianza kwa upande wa mama yangu, kwa kweli mama anajisikia vizuri sana, na niliwahi kuitwa hata na mzee Mkama pamoja na mchungaji Sabini Simbogo kwa nyakati tofauti, wamenieleza umekuwa faraja sana ya mama yako. Unajua hakuna mzazi ambaye anakuwa na furaha anapomwona mtoto wake anakuwa haeleweki, hayuko sawa. Kama kumtesa mama, tumemtesa, tumempiga sana, na tulikuwa watano, tumebaki watatu, mimi na kaka yangu, niko na mimi na mdogo wangu wa mwisho, lakini wadogo zangu wale walikuwa wananifuata mimi, Stefano na Sala, walishafariki. Na mama yupo, yuko pale Keko Magulumbasi kwenye zile flat 4, yuko pale anasali pale Ilala chini ya mzee Titus Jackson Mkama. Mimi niko pale Ilala kwa mchungaji Titus Mkama, lakini nimeoa na mke mzuri sana, hata Ulaya hayupo. Tunaishi sasa kule Mtwara kwa sababu yeye yuko kikazi, yeye ni mfanyakazi. Sasa na mimi lazima niwepo. Kwa ninapatikana kwa sasa, napatikana sana Mtwara, niko chini ya mchungaji na mwinjilisti George Musa, tuko pale TAG Shangani. Ukinihitaji unaweza ukafika pale, au kama ambavyo namba zitakuwa zinapita hapo, utawasiliana na mimi. Karibu sana, napatikana muda wote, huduma ya mtandaoni kwa maombi, ushauri, karibu sana. Mimi sina ubaguzi na kitu chochote, wala siko vyovyote, wala sio mtu wa gharama. Hapana, sihitaji gharama yoyote. Gharama yangu mimi ni kukuombea ili umjue Yesu ambaye amenibadilisha mimi. Kama amenibadilisha mimi, kama naongea na mama mmoja ambaye unaona mwanao amepita kwenye hali fulani, ni mlevi, madawa yamemsumbua, bado yako matumaini kwa Mungu aliye hai kumbadilisha. Alinibadilisha mimi, atambadilisha nawe mwanao. Hata kama ni ndoa inapita kwenye changamoto, yuko Mungu awezaye kufanya yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake Mungu yanawezekana. Karibu sana na Mungu akubariki.
Tutajie namba yako kwa yule ambaye anasikiliza aweze kuipata.
Namba yangu ya natumia Vodacom 0766 044 244, 0766 044 244, na Tigo 0658 32 90 90. Naitwa Samson Jackson Sungwana, mtoto wa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki.
Amina, amina. Ile ambayo ipo kwenye WhatsApp ndiyo ya Voda ama?
Iko ile ya Tigo na Voda, yote ziko WhatsApp. Yeah.
Okay. Basi mimi nikushukuru sana mtumishi wa Mungu, na naamini wakati mwingine pia tutakupatia nafasi ili tuweze kufahamu mengi zaidi.
Amina. Amina, na washukuru sana na watakia kila laheri. Endeleeni kuifanya kazi hii ya Mungu, kwa sababu mimi kuna baadhi ya watumishi ninajifunza, nasikia masomo yao kutoka kwenye Promover TV.
Na Mungu azidi kuwabariki na kuwaongeza mwe na wigo mpana zaidi. Najua inawezekana ikatokea changamoto, lakini katikati ya changamoto bado Mungu yupo. Songeni mbele na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Sawa. Na kufikia hapo tunakuwa tumefika tamati kwa leo kwenye kipindi hiki cha ushuhuda tukiwa na mtumishi wa Mungu Samson. Bila shaka yako mengi ambayo umejifunza, na kama ambavyo nimekuahidi pia tukipata nafasi wakati mwingine tutampatia muda aweze kukueleza, yasingeisha yote katika siku ya leo tu. Chukua muda wako pia kusambaza ushuhuda huu kwa watu wengine wengi, na ili tubarikiwe wote. Lakini pia kama wewe una ushuhuda, pengine una masuala yoyote ya Injili, una mtumishi wa Mungu unaitamani tuweze kukufikia kwa lolote lile ambalo linahusu Injili, unatuhitaji kama Promover TV, usisite kututafuta katika nambari zetu za simu ambazo tumekuwa tukizitaja mara zote, ambazo ni 0766294335 pamoja na 0784 074 462. Namba hizo pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Tuwasiliane. Na mtumishi wa Mungu pia ametaja namba zake hapo. Kama haujazipata vizuri pia tuwasiliane, tutakupatia muweze kuwasiliana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri. Nimekuwa mwalimu leo hapa katika darasa hili kubwa la ushuhuda, mwalimu wa zamu hapa. Lakini yule ambaye amekaa nyuma ya kamera hapo, unatazama picha zimekaa vizuri pamoja na sauti imekaa vizuri kabisa. Yeye anajulikana kama David Robert, ndiye director wangu katika siku ya leo. Tukutane wakati mwingine kwenye kipindi kingine cha ushuhuda. Leo mimi nikutakie siku njema na ubarikiwe sana. Kwa heri.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.